Bana, sita zimetukutanisha na all the way kutoka stesheni, lakini tupo KMC hapa Juma Mwamba.
Juma Mwamba. Yes.
Tumeutazama mchezo kwa dakika zote 90. Bana Juma, hali yako iko vipi kwanza?
Namshukuru Mungu. Nimefurahi sana kukuona Jafet, maana just like one month hatujakutana.
Hatujaonana kaka, pilika za hapa na pale.
Mambo ni mengi rafiki yangu, lakini all in all tuko na afya njema, kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanazidi kuwa ya moto sana Young Africans.
Yes.
Bao sita ambazo umeondoka nazo uwanja wa KMC, kuondoka kwa kocha Ramovic. Hem, tuanzie hapa KMC ambapo tumeushuhudia mchezo. Ken Gold umewatazamaje? Walikuwa ni watu ambao wanaweza kuipa Young Africans mchezo mgumu?
Binafsi mimi sikuona kama challenge ambayo Yanga wangetupa, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja, hasira tulizotoka nazo kule Champions League zimeletwa kwenye NBC.
Ligi kuu.
Watu wengi watakuwa kufahamu hilo. Hasira tulizotoka nazo kule zimeletwa kwenye, kwa sababu tunataka turudi kwa hali na mali na yes, tunarudije zaidi ya kukomaa hapa.
Zimerudi huku ligi kuu. Kuutetea ubingwa.
Umeona bana? Kwa hiyo mimi sikudhani kama game itakuwa very competitive kama ilivyokuwepo hivi. Nilitegemea matokeo tutapata, lakini surprise ilikuwa kwa wingi wa goli, kwa sababu mimi nilijipa zaidi ya goli 3 au 2. Umeona bana?
Lakini zimeenda sita sasa.
Zimeenda hivyo, lakini yote kwa sababu ya quality ya Yanga ya wachezaji.
Mmekaa sasa kileleni, lakini hivi sasa nyinyi ndio mnaongoza kwa idadi kubwa ya mabao. Niambie namna ambavyo unatazama mpishano wa mechi moja na kuja Simba na kutoa kileleni, na wewe pia unarudi nafasi ya pili, unajisikiaje Juma Mwamba?
Hii ni marathon imekuwa ngumu kama wanavyosema ndugu yetu, ubaya ubwela umekuwa mgumu kweli kweli, lakini hii point moja yeyote atakaye delay from now basi atakuwa hana kumlaumu, kwa sababu mechi zilizobaki, yani kosa kosa umepata draw, lakini usiluzi. Ukiluzi tu basi utampoteza, utamtafuta mtu lalama.
Poteze. Sasa tarehe 8 itakuwa vipi kama hali ndio unasema ni
Tarehe 8 share kwa quality player ya Yanga ambao kama siku zote nakwambiaga, umeona issue ya mwalimu kuondoka. Kwetu sisi Yanga sio big deal.
Kwa nini?
Swali zuri umeuliza. Kwa nini? Kwa sababu Yanga kuna mwalimu mmoja anaitwa Mark Maxim, unamfahamu? Alisema Yanga ile hata ukinipa mimi naonekana mwalimu mzuri. Kwa sababu gani? Ya aina ya wachezaji ambao ako nayo.
Unayo.
Kwa hiyo hata tukikupa wewe Jafet una perform,
Napata matokeo.
si ndio kama hivi?
Yaani mwalimu amekaa pale na hamna pressure aina yoyote.
No problem, kwa sababu ya quality player ya wachezaji ambao Yanga wako nao. Si umenielewa? Kwa hiyo kwangu mimi, kwa hiyo tarehe 8 sina doubt.
Minong'ono imekuwepo.
Na wachezaji ambao wanashindwa kwa kuungaunga na kubeba na marefa. Kwa hiyo mimi sina problem. Angalau ushindi wa leo umetokea. Kuna refa akalaumiwa pale.
Hapana.
Umeona bana? Magoli umepigwa kwa professional, kwa ufundi, kwa quality. Umeona bana? Yote hata kwa goli wenyewe kuwauliza wakwambia Yanga mtizidi kwa quality ambao si umeelewa?
Kila kitu. Kuna minong'ono inayoendelea huku. Nimemsikiliza Jerry Mulo aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans akizungumza kwamba rais sasa anatakiwa atoke azungumze sababu za kuwaondosha walimu. Gamondi kaondoka, kumekuwa na ukimya, minong'ono imekuwa mingi. Huyu pia Ramovic ameondoka, sababu haijawekwa bayana kwamba nini kimemuondosha kwenye klabu ya Young Africans. Ninyi mnazungumzaje mashabiki na wanachama wa Young Africans?
Swali zuri hilo, nilipenda niweke wazi kidogo kwa sababu mambo anatufanyia engineers. Umeona bana? Yeye kwa nafasi yake hataki kuwa muongeaji sana. Waongeaji tuwe sisi. Kwa sababu sisi ndio tunataka matokeo. Changamoto ambazo sisi tunapitia yeye anaziona. Sisi umeelewa? Alivyokuja Nabi, engineer ndio alimleta. Sikatupa matokeo.
Kabisa.
Alivyokuja Gamondi, si ndio engineer alimleta?
Alimleta.
Si ndio katupa matokeo? So alkadhalika changamoto ambazo Yanga inakabiliana nazo, viongozi sio kama machizi, wanafahamu.
Ubingwa mkabeba.
Kikubwa sisi tuwape support na kuwakubali wanachokifanya. Sisi tusubiri tu result ambayo itakuja kujionyesha kama ilivyotoka kwa Gamondi, kwa Nabi. Umeona bana? Hii minong'ono nafikiri ni unprofessional ambayo watu hawajui kazi yao.
Sasa wakiwaachia ninyi, wewe Juma, ukiulizwa sababu ya Gamondi kuondoka na Ramovic, utawaambia nini watazamaji ambao wanamtazama Juma akizungumza hapa?
Mimi nafikiri sababu ambayo ya kimsingi siwezi kuijua kubwa zaidi ya uongozi wao, kwa sababu wao ndio wako karibu na coach.
Ndio hicho Jerry Mulo anachokihitaji.
Umeona bana? Sasa kila kitu kina time, si umeelewa? Unajua mtu akimwacha mkewe usimlazimishe kuwa naye, huwezi kujua sababu ni nini.
Sababu za kumwacha.
Sisi umeelewa? Wewe ukaangalia upande mmoja tu reason kwamba kwa nini kamwacha. Angalia sababu ya kumwacha ni nini. Umeelewa?
Lakini wazazi wanatakiwa kujua ni sehemu ya familia na
Huyo Jerry Mulo sio mzazi.
ni sehemu ya familia ya Young Africans. Amewahi kuhudumu kwenye nafasi kubwa ya uafisa habari.
Ndio maana nimekuambiaje? Yes, ndio maana nimekuambiaje?
Gamondi alimleta nani?
Huyu Elsi.
Elis akatupa matokeo. Nabi alimleta nani?
Helis.
Usimenielewa? Alikadhalika na huyu kamleta nani?
Helis.
Lakini wakati huo huo anakuwa fahamu kocha wanasema is hired to be fired. Si umeelewa? Tuache haya mambo ya kunani kwa sababu tuna marathon kubwa ambayo inataka kumweka mtu kwenye nafasi ambayo yeye anatakiwa kuwepo. Maneno yashakuwa mengi.
Sasa amuoni kama hii ni sehemu ya kuwapa nafasi zaidi watani wenu? Maana Gamondi alikuwepo ndani ya msimu kaondoka, Ramovic amekuwepo ndani ya msimu kaondoka. Hauoni kama mnaweka mnawapa nafasi zaidi watani wenu?
Nafasi hiyo itakuwepo kwa sababu sisi ni watani wa jadi. Na chochote kinachofanyika Yanga au Simba lazima kitaongelewa.
Ongea Makianga, karibu Makianga.
Si umenielewa? Kwa hiyo umeona uondokaji wa nani wa Saidi.
Ramovic.
Maneno yatakuwepo tu. Umeona? Lakini sisi tuna huwezi kuzuia, you cannot stop people talking.
Hamwezi mkayazuia.
Umeelewa bana? Lakini uongozi na Young Africans wanajua sababu yao kumwacha.
Sasa wewe uhitaji kuhoji ili ujue sababu kwa nini wameondoka.
Utaoji unaoji nini shehe?
Na kuhusu wewe sio kiongozi wa nani, utamuji vipi vipi?
Si umeona unaoji nini? Hii vita ishakuwa kubwa shehe wangu. Pointi moja unaona imani unavyokuwa kesho huyu unaona kitu kidogo shehe wangu.
Panda shuka.
Nimekuambia mtu akijikwaa kidogo tu hapa tena asalamu alaykum.
Hakuna cha salia mtume tena.
Hakuna mzee. Ndio maana hii vita kubwa.
Angalia kuanzia chini.
Wewe nikikwambia wanaofanya Simba, nikikwambia wanaofanya Simba,
Wanayafanya nini?
nikikwambia wanaofanya Simba, acha zaidi ya kukufuru.
Wanafanya kipi Juma?
Umeona bana? Kwa hiyo uongozi sisi tunausapoti kwa hali na mali. Wanajua wanachokifanya, wanajua mashabiki na wapenzi wa Young African wanaoyapitia. Kikubwa sisi ni kurudi kwenye Champions League na kuchukua NBC na makombe mengine yanaona nini ya hilo baki. Umeelewa? Nilikwambia siku moja ulijiji wa Mo usione masiala. Si umeelewa?
Watu wamejipanga.
Kuna taarifa imelinki hapa nakupa Jumatatu nitakupa nani? Si umeelewa?
Utakuwepo?
Nitakuwepo, nimesharudi nitakuwepo. Kuna watu wamefuma Dubai na kiongozi wa mwenye mpira wake. Nitakutajia Jumatatu akina nani na sababu ya kufuma Dubai nini na kwa nini wakaongopa. Walikuwa na safari ya kwenda China, ya kwenda Dubai, lakini wakaongopa kwenda China. Dubai wanaenda kufanya nini? Ndio nitakwambia.
Malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa na Ali Shabani Kamwe, afisa habari, meneja habari Young Africans, kwamba Simba wanabebwa. Wewe hili unalitazama kwa jicho la namna gani?
Kwa kiasi kikubwa sana siwezi kumpinga kwa kiongozi wangu.
Kweli inabebwa?
Kwa kiasi Simba inabebwa kwa sababu wanawapa lawama kubwa marefari, kwa sababu kinachofanyika dhahiri shairi kinaonekana mzee.
Kwamba kweli Simba inabebwa?
Hahitaji toshana, umeona bwana? Kinachofanyika na lawama ambazo zinatokea inaonekana. Angalia leo Simba game ngapi kapewa penalty ngapi? Penalty ngapi za dhahiri, penalty ngapi ambazo si za dhahiri. Hahitaji shule, hahitaji nani? Hahitaji toshana. Kwa malalamiko tukikaa kimya hivi wanaharibu ligi yetu. Sisi tumekuwa ligi namba 6 kwa ubora, sio kwa bahati mbaya. Kwa sababu kwa jitihada watu wanavyopenda football na watu wanavyojitoa kwenye football. Sasa tukisema tukae kimya kwenye hili, sisi tunaharibu mpira.
Bana,
Kuwa bingwa kwa quality, sio bingwa kwa kubebwa. Nilikwambia ulijiji wa Mo kuna mengi, Jumatatu nitakwambia.
na mimi nitakufuata Jumatatu. Nikushukuru sana Juma.
Inshallah taala, inshallah, nashukuru all the way.
All the way. Shukran sana.
Asante sana bwana Jafet. Eh bana.